Moja kilitoa mafunzo ya njia za kuhifadhi nishati na kuhifadhi mazingira ili kutunza vizazi vijavyo. Carol Nderi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ufunguzi rasmi wa maonyesho ya kilimo ya Nyeri ulifanyika katika uwanja wa Kabiruini ambapo wakazi walipata fursa ya kuridhisha macho na kujielimisha. Kiwanda hiki kilitusisimua kwa namna umma ulivyoelimishwa kuhusu matumizi ya majiko mahususi yanayohifadhi nishati au energy ukipenda, na sio jiko tu la aina yake linalotumika. Makaa yaliyotengenezwa kutoka kwa mchanga na vumbi ya makaa almaarufu briquettes yanasaidia katika uhifadhi wa mazingira. Na amini usiamini, makaa vilevile yanaweza kutengenezwa kupitia maganda ya nazi badala ya kuyatupa. Wana mazingira wanasisitizia umuhimu wa kuhifadhi nishati, na mojawapo ya njia za kufanya hivi ni kutumia makaa na jiko lililoundwa kwa lengo hili.
Tuchukue jukumu la kuhifadhi mazingira na kutumia nishati, vifaa ambazo zinaweza kuhifadhi nishati.
Tusipokata miti, maji yetu itarudi, weather patterns zitarudi normal. Hii mambo tunaambiwa ya global warming itakwisha.
Tishio la ukame, kukauka kwa mito na misitu na kwa jumla wanadamu kuathirika na vizazi kuangamia ni matatizo yanayowakodolea watu macho.
Watu takriban milioni 2 wanapoteza maisha yao kwa sababu ya athari za moshi.
Katika maonyesho ya leo, vijana wamehimizwa kujisajilisha kwa makundi na kupata hela za kujinufaisha kibiashara.
Ningetaka kusema na niwaulishe vijana waje tuongee.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika Ijumaa wakati maonyesho yatakapofikia tamati baada ya siku 4. Carol Nderi, KTN, Kabiruini, Nyeri.
Na mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na vile vile kama ilivyo ada, basi huwa tunajifunza.